Nafasi ya 11 Mtibwa Sugar michezo 25 wakiwa na alama 6, wakipata ushindi kwenye michezo 6 alama 28. Wanacheza dhidi ya Polisi Tanzania ambao wamecheza michezo 24 tu wakipata ushindi kwenye michezo 5, sare 12. Wao wana alama 28. Tofauti baina ya timu hizi mbili ni alama moja pekee baina yao, akiwepo Ruvu Shooting ambaye tayari amecheza michezo 26. Jibu nafasi ya 13 ya Polisi Tanzania na nafasi ya 14 Biashara United, bado ni nafasi za kucheza playoff. Metacha Boniface Mnata baada ya kukosekana michezo kadha wa kadha, hatimaye anarejea tena langoni na ulinzi kulia, kikosi kikiwa kinamkosa Kasim Haruna Shaban kwenye kikosi cha kwanza, wakati kuna mabadiliko machache kutoka mchezo wa mwisho dhidi ya Azam FC. Salum Kanoni Mbavu Kunesa anaingia mbadala wa Isa Rashid ambaye alipata majeraha. Datius Peter akijifunga pia. Mwamuzi wakati ni Omari Mdoe, kocha Malale 50 Care. Salum Mayanga na jeshi lake ana kumbukumbu ya kipigo cha magoli 2-1. Kipigo cha magoli 3-2 mbele ya KMC ni miongoni mwa vitu ambavyo vinadumu. Mara ya mwisho kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Ushirika, walipata ushindi kwa bao la Pato Ngonyani, na mchezo miwili iliyopita yote imechezwa away. Mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Ibrahim Hamada Ilika full straight off target. Wachezaji ambao walibadilisha sana atmosphere ya mchezo dhidi ya Azam FC. Nyosha mguu wa Dama nje. Ndemla ndiye ambaye alikuwa ni chaguo bora zaidi. Strong foot kwenye kichwa cha Dickson Daud Mbekia. Nani hamkumbuki? Weka kwenye njia nzuri sana Yahya Mbegu, Tariq Save. Maisha kwenye miguu yake, bado ako na Tariq Save. Kiakala. Polisi Tanzania, Adama Adama amesogea, iko ndani ya box mbele ya Oscar Masai. Kwenda nje, ni kona nyingine. Tariq Save Kiakala, good setup kwa Darwish Saliboko. Kwa mpira ambao umekwenda kwenye lango moja kwa moja. Saliboko, Deusdedit Cosmas meupisha Darwish Saliboko sasa kwenye miguu ya Datius Peter, nyonga cross, Jeremia Kisubi hakuwa na tatizo lolote kwenye kucheza mpira ule. Malale 50 Care anatoa maelekezo bado, jaribu kutengeneza nafasi, upigwe mwingi, wanaendelea kubaki salama. Salum Kihimbwa naye akiwa chini, ni mchezaji tegemeo kiungo upande wa pembeni kwa Mtibwa Sugar, akililia chuma hapa baina yake na Rajab Athuman. Nauma hiyo 50 kwa 50 unakwenda kupiga bili kuona pigo hili la adhabu linaweza likawa na faida gani. Nyosha mguu full stretch, power ilikuwepo, accuracy sifuri, nafasi kwa namna yote. Said Hamis Ndemla nje, Metacha Boniface Mnata, hesabu zilikataa kwenye kumfanya Said Hamis Ndemla ashindwe kuvusha mpira kwenye ukuta, ni off target. Salum Kihimbwa, good control, nyonga mpira kuutengeneza ndani. Mohamed Manga wa kona ngumu ndani kwa chini chini, ni kona nyingine. Ibrahim Amara Ilika akiwa chini ya uangalizi mkali sana. Mohamed Manga amekuwa ni wa kwanza kucheza. Salum Kanoni Kupela, mpira mrefu sana, nzuri sana ile kwa Yahya Mbegu wa kikosi cha Mtibwa. Pia jaribio la kwanza nzuri, kataa, mpira umekwenda nje, bounce around, imekuwa vinginevyo. Angalia namna ambavyo aliuanza haraka sana Datius Peter, chungulia, kaangalia yuko Darius Saliboko kwenye eneo zuri, akampimia maji size yake. Datius Peter weka ndani kwa Adam Adam, Maga cross, Tariq Saif Kiakala wa kwenye eneo zuri, oh, kataa, on target kwenye mikono ya mlinda mlango, labda apate kidonda tena Deusdedit Cosmas Okoyo kwenye mguu akitembea awe anachechemea, lakini nafasi hii ni ngumu mno kujirudia. Amepatwa na gagaziko lenye kitete ndani yake, pasi moja ya video akiipiga Tariq Saif Kiakala.
Amekuwa mkali, amepigwa tuliza boli, tuliza nerves. Datius Peter, mpira mrefu mbele, jaribu kumtafuta Darius Saliboko, amemzonga vizuri, penalty! Kafunika mwamuzi wa mchezo Darius Saliboko bado yuko chini ya doti nyeupe, akiwa amebaki na hamaki Jeremia Kisubi, yuko chali Darius Saliboko. Sasa ni 50-50, Polisi Tanzania wanaweza kawa mbele. Jaribio hili ambalo amelifanya la kumzuia mkwaju wa penalty leo baada ya mchezo Mbeya Kwanza na Kagera Sugar ni Polisi Tanzania na Mtibwa. Usisahau pia kuna mchezo mwingine mkali na kukata na shoka, mchezo ambao utakwenda kushuhudia goli la kwanza pengine la mkwaju wa penalty kwenye michezo miwili ya leo kwenye uwanja huu wa Ushirika. Datius Peter rangi mbili, yeye ndo ambaye yuko nyuma ya mpira uso kwa macho dhidi ya Jeremia Kisubi. Datius! Oh! Shangwe linarejea kwenye mioyo na sura za mashabiki wa Polisi Tanzania. Bao la kwanza unaandika kwenye mchezo huu. Wanasema Waswahili kumkoma nyani giladi. Hajaangalia uso, hajacheka na kima asivune mabua, moja kwa moja amekwamisha mpira kambani. Umekuwa ni mtindo ambao umekuwa ukitumika. Datius Peter amempeleka Kuzim Kumeme na Jeremia Kisubi ameona nyoya, umepigwa chini chini, kata nyasi na umekwenda kwa kasi nzuri sana. Jeremia Kisubi alichanganyika pengine bila shaka na rangi ya viatu vile, kulia nyekundu, kushoto kijani ya kupauka. Mashabiki wa Polisi Tanzania wanapiga libeneke na limbi. Half time Ushirika Moshi imekuwa ni ya aina yake kushuhudia dakika 45. Soka letu kivyetu vyetu. Karibu tena uwanja wa Ushirika manispaa ya Moshi, NBC Premier League 2021 2022. Ya kazi foul 7 kwa 5. Salum Kihimbwa amechelewa kufika. Ibrahim Amada Ilika ni Darwesh Saliboko sasa. Polisi kwenye move, tangulia ndani Rajab Athumani kwenye line ni Tariq Saif Kiakala, good pass ndani Rajab Athuman, goal kick. Wachezaji angalau wawili kwenye box. Mipira mitatu ya uhakika nimeishuhudia kwa Tariq Saif to deep freezer. Tafuta Tariq Saif Kiakala. Oh! Chini Dickson Daud Mbekia akishika kichwa. Nahodha wa Mtibwa Sugar iko chini kutana na ndunga ya Jeremia Kisubi. Anatukumbusha kwamba hivi karibuni kuna tukio kubwa la kurejea kwa mfalme wa masumbwi. Anasogea kwenda kurusha mpira ule kwa nukta ile. Deusdedit Cosmas, Darwish Saliboko tengeneza mpira kwenda ndani, nafasi nzuri ya Adam amkataa Jeremia Kisubi. What a miss! Ouch! Asam, tafsiri halisi ya unafiki. Deusdedit Cosmas Okoyo, Tariq Saif Kiakala, good pass. Deusdedit Cosmas Okoyo, kuna foul, anasema mwamuzi. Ameucheza tena Okoyo chini, Adam finya ndani kama hataki, naye amekosea hesabu tena. Nyosha kona moja kwa moja ndani, Dickson Daud alichelewa, George Makanga kaenda juu mithili. Mambo ni tofauti na yanafanyika mabadiliko sasa. Tariq Saif Kiakala anatengeneza njia kwa winga hatari, kiungo pembeni hatari zaidi kwenye kikosi hiki cha Polisi Tanzania. Ingia kwenda kuangalia namna ambavyo pia anaweza kubadilisha upepo. Ndemla, mpira mzuri sana Salum Kihimbwa, pata kasi mbele Tariq Simba, umeenda mpira amebaki yeye. Kanuni Tariq Simba, kadi ya njano anaonyeshwa, hayupo kwenye kumbukumbu zake, jezi nambari 21.
Akamuumia meno Salum Kihimbwa. Awe unakotaka kwenda huko kuna ugali wa watu, hebu tulia. Jipanga, mpira mrefu nje, hujaona. Sogea kwa kasi nzuri, Frank Kahole wako kwenye miguu yao miwili, wote wamenyanyuka. Frank Kahole nyonga cross nzuri sana, wa kwanza ni Boniface Metacha Mnata, ameumia tayari, wanalinda kile ambacho wamekipata. Maumivu ambayo amekutana nayo yanamfanya angalau atulie chini, akituliza nafsi. Ilimwagwa cross nzuri na Frank Kahole na kwenye mikono ya mlinda mlango Metacha Mnata. Karibu alikuwa ni Mayanja Mululi Brian, striker mmoja mkubwa mkubwa hivi. Boniface Mnata chelewesha muda. Metacha Boniface Mnata ni kwa tafsiri ambayo ameitoa mwamuzi wa mchezo. Hii ni mara ya tatu na kuambia unachelewesha muda. Fahari ya Afrika, fahari ya Tanzania, na ni miongoni mwa vivutio ambavyo utaviona kwenye filamu mahusus kwa ajili ya kutangaza utalii Tanzania, ile ya Royal Tour Tanzania, mlima wa Kilimanjaro, kilele kikiwa kimepambwa na theluji. Kasim Haruna Shaaban, mtu ambaye anaweza kawa sahihi kwenye pigo la vile, ni mchezaji msumbufu sana Kasim Shaaban. Kimsahau dakika moja tu anapita kama hakuna kitu. Ukisikia libeneke ndio hili, weka tuweke. Yahya Mbegu amegeuka vizuri sana, setup ndani, Tariq Blockbuster! Hii ni zima switch, washa switch. Kama ambavyo hawakuiona ikuja, ndivyo ambavyo waliona ikipelekwa moja kwa moja kwenye kamba. Haamini anachokiona. Kapigwa pigo linaitwa ngenge mkeni mito mingi. Rejesha kumbukumbu mbali sana. Tazama setup ya Kasim Haruna Shaaban, guu la kushoto likaangusha rungu zito kwenye mpira rasmi wa ligi kuu. Tariq Simba amekamua mafuta, stata ikiwa juu juu. Kama ulivyokuja utulivu wanao Koyo. Tena wanao bado kwenye himaya yao. Polisi Tanzania wanajaribu kusogea tena kutafuta mwanya. Adam Adam, good gesture, wako kwenye box, pasi ndani, ameupisha vizuri sana. Oho, chini, amekwenda chini mwenyewe Wallace Kiango. Tanzania huwa vinafanywa tu na raia wa kawaida kawaida, kumbe na wenyewe wamo. Adam Adam alienda akapiga V-pass. Salum Kihimbwa nao mpira kwenye box. Kihimbwa Salum, kama hakuna kitu. Mohamed Manga amemwacha chini Salum Kihimbwa. Dakika 3 za nyongeza baada ya kukamilika kwa dakika 90. Tanzania imemwagwa kona moja kwa moja kwenye line. Dosha Yahya Mbegu tena bado anacheza eneo lile lile. Dickson Daud Mbekia. Said Juma Makapu ni mwokozi wa ng'ambo kwenye eneo lile. George Makanga, Tariq Simba, gusa na danadana zinapigwa pull ups nzuri sana ndani. Adam Adam ucheza kwa kichwa cha nyuma nyuma. Kasim Shaban Haruna, Deus Dedit Cosmas Okoyo, Laurent yuko kwenye box, ametengeneza v-pass, good pass, wrong timing. Kataa boli kupita ile, ni full time with a style kwa Polisi Tanzania. Mchezo ambao wamecheza kwa machozi, jasho na damu, na ni mchezo mgumu ambao wamekutana nao hii leo, ukiwa ni mchezo wa siku. Mtibwa Sugar haikuwa timu nyepesi kukabiliana nayo michezo miwili iliyopita. Sasa rasmi wanaruhusu magoli mawili, wao wakifunga moja tu.